Refresh.
Tupo na dancers maarufu sana kwenye entertainment industry, na zungumzia Chino Kid, Papi SK, Daddy Boy pamoja na Posh YD. Wanne hawa wanaonekana kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti katika video music nyingi sana pamoja na shows mbalimbali. Mara nyingi huwa wanaonekana kufanya kazi na Marioo, lakini pia close pia na familia ya WCB. Sasa kwenye Refresh leo wamezungumza kuhusiana na muungano wao wanne. Hili ni kundi ama ni vile mnakutana tu kwenye kazi tofauti tofauti?
Ili sio kundi, ila linaonekana kama ni kundi, ila sisi hatuchukui kama kundi kwa sababu hii ni familia. Tuko wengi, yani sio sisi tu. Sisi ndo tumetangulia kufanya, kuonyesha, ila familia ni kubwa, kwa watu ni wengi, ili sio kundi. Ila tu ni watu ambao from the ghetto tumekutana, tumediscuss, tunafenyeje, tuangalie tunapushana vipi tuweze kufikia malengo, kwa sababu issue ni kufanikiwa na kutengeneza legacy. Ushanielewa? Kwa hiyo hii sio kundi, ni familia.
Kwa nini tumeamua kuwa familia? Hatujataka kuwa kundi. Mkisha kuwa kundi, kuvunjika ni rahisi na watu kupenyeza maneno ni rahisi. Ndio maana tumebaki huyu abaki Daddy Boy, huyu abaki Papi SK, mimi nibaki Chino, huyu abaki Posh. Ikitokea Posh ana watu wake ujue nyuma Posh. Unajua ana madogo kibao nyuma ambao anafanyaga nao kazi. Mimi pia nina watu wangu nyuma ambao nafanyaga nao kazi. Kina Dogonoma, kina Nyolio, kina nani au vipi? SK pia ana madogo zake, ana role model wake na ana madogo zake nyuma ambao namwangalia anafanya nao kazi. Daddy Boy pia. Kwa hiyo unaona kuna show utakuta anapigiwa Daddy Boy tu, unamkuta Daddy Boy labda yupo kwa Zuchu au yuko kwa nani mwenyewe, si hatupo. Kuna kazi nakuta mimi kwa Marioo, bosi wangu ambaye ndo nafanya naye kazi, official dancer wake, na pia labda kwa wasanii wengine kuna kazi, alafu kuna kazi ndo unatukuta wote. Kwa hiyo sisi sio kundi, ila ni familia ambayo wote tunapambana, tumeanza long time, na watu jinsi ya kujua historia yetu tulipotokea wataijua tarehe 16, kwa sababu tuna show yetu ya kwanza kubwa tunaifanya Small Planet pale.
Kwa mfano kwa msanii yote ambaye anahitaji labda kuwachukua hawafanyi kuwa kama kundi au official dancers wake, hiyo nafasi ipo?
Nafasi ipo, ni mpunga tu, kama akiweza kuvuka mpunga ambao anatulipa Toto Badi hapo, mzee wangu mshua, basi aweza akatukoa, kwa sababu sisi tunachoangalia sasa ni kudance na mafanikio. Na mtu ambaye amekubali slogan yetu hiyo ni Marioo. Tumempa proposal yetu, bwana bro, sisi tu vijana wenzio, hasa mimi tumeaso wote, nimeaso naye. Kwa hiyo najua ambavyo tulikuwa tunavipitia nyuma sisi tukiwa kama madansa. Madansa wenzetu zamani nyuma ambao walikuwa na mafanikio ni wakina Mose tu, ambao ndio walikuwa wanalipwa vizuri, unaona yes ama madansa, lakini wanaishi kweli maisha yao, yeah, wana deserve, ushanielewa? Lakini sisi wengine wote kidogo na Ommy Dimpoz walikuwaga enzi hizo, ushanielewa bwana. Lakini sisi kuanzia kwa Rich Mavoko sio nani, sisi wote tulikuwa kajamba nani, ushanielewa bro. Kwa mimi nilikuwa naona, nikajifunza, nikasema hapa siwezi kwa haraka haraka mtu umemkuta msanii katika nini yake ukampa misingi yako ni uongo, na ukizingatia dance ilikuwa bado iko chini. Kwa hiyo nikaona ni aso na mtu, ndio tukakubali kuaso na Marioo, tumeaso mpaka sasa hivi tumekuwa juu pamoja.
I say, so kitoto I swear. I say, kuna joto I swear.
Lakini tukirudi kwa Chino Kid ambaye ni official dancer wa Marioo, sasa ameingia kwenye muziki, naye pia ametoa track zake mbili mpaka sasa hivi, and walimwengu wana mashaka kidogo kuhusiana na wewe kuhamia kwenye muziki, kwamba unaweza pengine ikapelekea ukakosa ajira labda kwa bosi wako.
Anachoshukururu Mungu, imekuwa rahisi pengine kutokana tulikuwa tumeishi pamoja muda mrefu na tunaishi bado pamoja kwa kuheshimiana. Kwa yeye alikuwa anakijua ndani yani kitu nilichokuwa ndani mwangu, ushanielewa? Ndio maana ikawa rahisi na akaniamini, kwa sababu yeye mwenyewe naishi naye kila siku ananijua na anaamini na anajua ndoto zangu ni zipi. Ushanielewa bro wangu? Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi, haikuwa ugumu wowote. Mimi ni dancer na nafanya hiyo muziki ni wa dancing, na ndio maana umeona sijaanza pale sijui I promise you yeah. Nimeenda mimi maduda yangu yote nafumuka, sina msosi, yani ni ya kuvibe, unanielewa? Kwa mimi ni bado dancer na muziki tunaofanya tu kwa ajili ya dance, kuendelea kupush dancing yetu, na ndio maana kila nyimbo inakuwa ina introduce na style. Kama sasa hivi Tetema, style ya Tetema. Haya, Sina Msosi na style yake, Sina Msosi na wewe mwenyewe unaona sasa hivi baadhi pia video zingine kama ya Brother Sheta, Sarafina nazo zina style hiyo hiyo ya Sina Msosi, kwamba tuna introduce step kupitia muziki kuendelea kupush dancing iendelee kuwa worldwide. Yeah.
Papi, nyie ni official dancers wa Marioo ama popote pale mnapiga?
Hapana,
Hapana, sisi sio official, ila tu ni familia moja wapo ambayo tumefaidika kupitia dansi, kufanya naye kazi mara kwa mara, kama kwa Blaza Diamond tunapokuwa tunapofanya. Yeah.
Bwana, nyinyi wengine mmefikiria kuwa wanamuziki, Papi sikia ushafikiria labda naye kutoa magoma kama ambavyo Chino ameanzia?
Ngoma zipo, yani kiukweli mashabiki zetu wakae mkao wa kula, wategemee vitu vikubwa kutoka kwetu. Tumeanza kupush kwa Chino, imradi afike sehemu fulani, hata sisi wengine tukija nyuma yake tuwe tumefika sehemu fulani. Yani wasijali, kuna ngoma ya Bwai, kuna ngoma ya Poshi, surprise, yani exclusive. Hatujawahi kuongea lakini tumeongea leo.
Ila pia wamewajibu walimwengu kuhusu fununu zinazoendelea kwamba wanashindanishwa sana na official dancers wa Diamond Platnumz ambaye kuna Dumi, kuna Bajuni, Moze, Tonser, Ima pamoja na Zungu.
Hizo comment ni nyingi sana, lakini kiukweli hazitupi sisi chachu ya kutushusha wala kutupandisha, sababu ni mabraza washatangulia, umeona eh? Wao pia tumewakuta katika game, si ndio? Wamefanya vizuri since way back huko, umeona, na mabrother na nani Chibu kama unavyoona, umeona? So tuna vitu vingi sana vya kujivunia kutoka kwao mpaka sasa hivi tumefika, umeona. Huwezi jua mimi nilikuwa role model wa nani pale katikati WCB Dancers, right? Lakini kikubwa tu ni kwamba tunaheshimu, tunawapenda sana mabrother zetu na hatujawahi kabisa swala la kusema sijui kushindanisha kwamba sisi tuko juu au chini. Always sisi ni young, umeona? Yeah, hivyo hivyo.
Mimi naamini kwenye crew kama hii kila mtu anakuwaga mzuri kwenye nafasi yake. Mwingine unakuta mzuri kwenye sijui mimi sijui style, sijui shakushaku, sijui nini. Kila mtu yani kila mtu ana kitu chake kwamba.
Mapiano, huyu kwenye kutengeneza step zile za pamoja, huyu kwenye kuruka, ndio anavyokuaga hivyo.
Labda pengine Chino tuelezee mtu kama Daddy Boy. Unaona Daddy Boy ni mkali kwenye nini?
Daddy Boy kwenye laga, malaga haya na kwenye mableka haya, japokuwa wote tunaruka hapa. Sisi wote tunafanya break dance, japokuwa hatuzionyeshagi tu, ila wote sisi tuko vizuri kwenye break dance. Tuko vizuri kwenye miziki ya kawaida Bongo Flava ambayo ndio miziki yetu. Ila pia utofauti uko mdogo tu. Huyu bwana kwenye huyu Lil Smart huyu kwenye papi kwenye leg work huyu mbaya sana, mbaya sana.
Mimi nishasikia hizo comment kwenye legwe kile hivi ile Papi mbaya sana yani.
Yaani mwenyewe ukimwangalia unaona huyu mjomba mimi naicheza ila lakini huyu dogo anaicheza vizuri zaidi.
Huyu anaicheza vizuri.
Huyo bwana kwenye manyimbo ya laga yale manini yale madanso yale. Mimi bwana mimi nina kama vitu viwili au vitatu hivi ambavyo ndo niko navyo, kama mapiano naicheza vizuri pia zaidi ya mapiano na mambo swala viduku viduku. So unajua mimi nimetokea Uswahilini kwenye viduku hivi. Huyu bwana Boshi bwana mbaya sana kwenye kutengeneza. Naweza kusema ingekuwa kama Blaza Msami amefariki, huyu ndo Msami mpya. Anajua kuarrange kitu. Unajua zile akatengeneza step. Wewe mwenyewe ukaangalia kabisa ukaona, hata ukiangalia klipu zake akiwa na madogo, yani anaweza akatengeneza kitu mwenyewe ukaona kabisa hichi kitu huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo legacy yake pia ni kubwa sana.
Refresh.